Nataka nikuulizeni nyinyi, dunia na akhera kipi bora? Sasa nataka nikuulizeni, nataka nikuambieni kitu kimoja muhimu na kila mtu hiki atakubaliana nacho. Fahadi alitoa mfano jana, ndugu yangu anasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Fahadi. Mwenyezi Mungu ameshamchukua. Alikuwa anamiliki kila kitu, alikuwa na ndege ya fahari, sehemu anayopigia mswaki ya dhahabu, kitanda chake anacholala cha dhahabu, na alikuwa na uwezo wa kukiseti kitanda chake anavyotaka yeye ndivyo anavyolala. Kitanda kinambembeleza, tena kinamwita Fahadi, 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 Fahadi mpaka asubuhi. Nataka nikuulizieni, ameiacha dunia hajaiacha? Sasa bado wewe na mimi, nataka kumalizia kwa kukutieni usieni na kupeni usia wangu na kuhusieni. Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nimekwenda Bagamoyo, na hapa naomba nimalizie katika kumbukumbu ya Waislamu Bagamoyo. Mtu ananikaribisha, ananipeleka kwenye kaburi, ananiambia Ustaz Mazinge, nilikuwa sikufahamu, mimi nilikuwa nakusikia, nilikuwa nasikia umefungwa sana, umekaa sana jela, umekamatwa sana na polisi. Sasa leo nataka nikwambie, umeliona ile kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akasema huyu mtu amekufa hapa, kazikwa hapa, amezikwa karne ya 13. Ananiambia ile kaburi yule mtu kazikwa karne ya 13. Akanambia sasa hivi ni karne ya 21. Maana huyu mtu amekaa ardhini karne ngapi? Waislamu kakaa kaburini karne ngapi? 8. Akanambia Ustazi Mazinge, kila karne moja ina miaka 100. Ina maana huyu mtu kakaa kaburini miaka mingapi? 800. Akaniambia sijajua mimi na wewe tukifa tutakaa kaburini miaka mingapi, kiama bado. Sasa wewe na mimi tumetayarisha nini kukaa kaburini miaka 800 kusubiri kiama? Wakati ananiambia hivyo, na nakwambia na wewe uliokaa hapo chini unakufa leo, kiama bado miaka 900. Kitu gani kinachokusaidia kukaa kaburini kukisubiri kiama? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam zile.